Sasa najua mimi mwizi, nimeenda pale kwa maslahi. Mimi nikasema kadi hii hapa, ila nikiandikiwa dawa unipe. Baadaye mgonjwa wangu akaslow kiharusi.
Okay.
Akaparalyze. Hawezi akashika kitu akapeleka hapa. Kwa hiyo hata kumnywesha dawa ni issue. Wamekuja wale mama akaenda benki akatoa hela, hajakaa, hajaja hata Lugalo. Akatoa hela akaja, hey, nini kinatakiwa sio nini? Daktari akaniambia kuna juisi moja na inaitwa aloe vera. Inaweza 56,000. Kuna watu wa aloe vera, si duka lao liko wapi? Nenda Mwenge, kama unaenda ITV kuna ghorofa anauzaga tailizi, kuna jengo ile pale pale kituoni. Kwa nyuma ukizunguka na kanisa la Wachina hapo wanauza hizo juisi. Zitamsaidia. Huyo ni dokta.
Yeah.
Nenda sehemu yoyote wanauza mafuta ya Simba kwa maduka ya dawa za kienyeji.
Yeah.
Na kuna nanili fulani dawa gani inaitwaje iko kama salmia hivi.
Yeah.
Za kuchua. Hizo zitamsaidia kufungua mishipa ili asubuhi kabla hajafanya chochote unamchua afu na wiki atatembea. Mama nilivyoandikiwa vile vitu vyote kama 80,000. Nipe hela. Ah, wewe ushakula hela ngapi? Akanikatalia. Hela amechukua yote mshahara mwanae.
Okay.
Ikitakiwa dawa mpaka mimi nianze kuhangaika niende ajisikie kutoa. Imeendaenda sasa yule hawezi kuongea na ameshajua kinachoendelea, mama yake akuja kwa nia njema.
Yeah.
Na yule mama yake mdogo. Wakarudi tena nyumbani wanagombania, hali ikizidi tu wanarudi. Nishasema nyumba yangu, wanashikiana hadi mapanga. Sasa mimi nichwa moyo siku nikatoka Lugalo. Nikamkuta yule bi mkubwa, nikamwambia bi mkubwa nakuheshimu kama mama wa rafiki yangu. Ila nakupiga makofi sasa hivi. Wewe huwezi kutoka huko na kuja kumuuguza mgonjwa, mgonjwa kazidiwa. Wewe ni mama mzazi ndio umebeba ucharii miaka 9, miezi 9 tumboni. Uchungu unaujua wewe. Mimi ni muuni tu mvuta bangi, nimetokea mtaani namsaidia huyu baharia. Bado unataka kuniletea lawama za ajabu ajabu. Njoo kae Lugalo basi. Akakataa, kwa akawa anakuja asubuhi tu na mchana anaondoka. Kumbe anasikilizia mwezi uishe, akachukua tena mshahara ya mambo yake.
Ah, okay.
Imeenda mgonjwa miezi 2, mimi nimekaa Lugalo miezi 3.
Ah, okay.
Akatokea yule mkuu pale hospitali. Akaniambia wewe kwa moyo uliojionyesha humu unaingia muda wote na kukaguliwa getini. Mimi niko naingia hivyo unavyoona, nimevaa DVLN, nimevaa mlege. Akaniambia muache rasta wewe. Nimekaa mle ndani, akaniambia nakupa ofa ya kunywa bia hizo mbili, kuna baa inaitwa Makuti mle ndani. Na mchana unakula wali nyama 2500 na jioni pia mpaka huyu apone.
Okay.
Na in case of imagine akifa mgonjwa wako na kupeleka jeshini, apone na kupeleka jeshini. Kwa hiyo jitume, mimi nakuahidi hicho kitu, umenifurahisha sana.
Sawa sawa.
Nakumbuka kulikuwa na dada mwingine anaitwa Nesi. Alikuwa ni nesi yule anaitwa Dada Pendo.
Okay.
Aliniuliza neno moja, wewe kaka ni mtu wa wapi? Kaambia mimi ni mtu wa kusini. Da, sio una moyo, unamhudumia hivi rafiki yako sio ndugu, unakaa miezi 3 unaacha kitanda. Una moyo. Nikamwambia kuna roho ya Bwana inani. Nataka nibadilike. Mimi sio mtu mzuri dada yangu. Akacheka sana. Kwa hiyo imeendaenda. Ukafika mwisho wa mwezi mama akaenda kupokea mshahara.
Akaenda kuchukua tena.
Akachukua tena 800,000. Akatoa yote ka draw. Uso kipindi hicho alikuwa hajapanda cheo brother.
Okay.
Natakiwa dawa, mama hataki kunipa hela. Sasa hiyo siku mgonjwa akazidiwa. Akaja daktari akaniambia, da, hii hali ya mgonjwa hapa chochote kinaweza kikatokea. Natakiwa utafute mchungaji yoyote umlete hapa. Aje amsomee nini anataga sala ya toba.
Okay.
Ili vyovyote itakavyokuwa aende mtakatifu.
Okay.
Mimi nikafanya hivyo, nikarudi nyumbani, nikaja kumtafuta mchungaji mmoja hivi kumtaani, akaja. Sasa wakati anakuja akaniambia muinue mgonjwa ili tuweze kumuombea amshike kile kisa, alikuwa amelala tu hajitambui. Sasa mimi nilikuwa na simu mkononi, nikamwambia mama nishikie simu. Wakati natoa ile simu nampa mama yake yule jamaa mgonjwa, yeye alikuwa anaangalia tu ajui kinachoendelea, yuko hivi kama mdoli. Mama akachukua simu yangu kaiweka hapo. Nimemaliza, ameombewa mgonjwa, nimempa dawa. Wakaniambia akaogeshwe, nikambeba mimi si master. Nilikuwa nambeba ile kisoja, kuna kiti kule kimetobolewa kama atakwenda haja na nini, anakalishwa pale. Namuogesha, namvalisha nguo zake na nini, namrudisha wodini. Tumemaliza ile shughuli. Nishakaa miezi 3, sikwenda ili nilipo au ni vipi, ni uchungu wa rafiki yangu.
Okay.
Hadi wa baadhi wapangaji wake, kuna mpangaji mmoja Mkenya, simtaji jina, Mungu amsaidie sana. Alikuwa anadaiwa kodi. Alipojua mgonjwa labda anaweza kufa, akaanza Ngarambe, hawezi kuniita Ngarambe. Unajua rafiki yako nilishampa kodi ya miezi 6. Nikamwambia mimi siko kwenye kodi wala nini, mimi naangalia usalama wake uko vipi. Wewe ni mpangaji, wewe ndio utakiwa mkamuuguze baba yenu mwenye nyumba, mimi natoka huko mbali. Unavyoongea hivyo huo ni unafiki. Hiyo mimi hainihusu.
Wewe ngoja apone, hata akifa watakayesimamia hizo nyumba au wanaotaka kuuana utawaambia hizo habari, mimi siko huko. Nimerudi kumuogesha bafuni ule mgonjwa. Nikasema sasa ngoja nitoke nje nikavute sigara. Mama, nisaidie ile simu. Nitoke hapo nje mara moja, najua mgonjwa sasa hivi ampumzika. Huwezi amini bro, mama alinikataa. Hey, baba umenipamo simu. Umenipamo. Anaongea zile za kikanda ziwa ziwa.
Kanda ziwa.
Mimi nikamkazia jicho nikamwambia unasemaje, nipe simu yako. Hujanipamo? Nikamwambia okay, Mungu akusaidie. Yule mgonjwa alizinduka. Mpe simu bwana. Akamsonya mamake, mpe simu.
Ah, aliongea.
Aliongea dakika moja tu afu mimi nikamwambia tu achana naye. Ile tukio mchungaji alikuwepo nilivyotoa, yule afande alikuwepo. Mimi nikatoka nje najisikia vibaya, nimeenda kuvuta sigara. Yaani wema wote ninaofanya leo ndio nakuja kuibiwa simu na mamangu ninomsaidia mtoto wake.
Okay.
Au yale niliyokuwa nayafanya Mungu na nayalipa.
Yeah.
Nikapata jibu, mwizi akiibiwa mjumbe alali.
Yeah.
Ukimwibia mwizi hata jero atalalamika mtaa mzima, ameshasahau yeye anafanyaga vipi.
Okay.
Nikamwambia mama, family life. Mwisho wa siku mgonjwa akapata angalau.
Yeah.
Kesho yake akaanza kumwambia mama, rudisha simu ya watu, kama hutaki ondoka. Mama akasema mimi naondoka, wewe umenifukuza. Bro, chozi la mnyonge ni malipo kwa Mungu. Mama kaondoka zake, anafika nyumbani, kapanda basi anaenda Ukerewe Buyu, kafia njiani.
Akafariki.
Akabaki yule mama mdogo.
Ah, okay.
Naye akanasikiliza, umefika mwisho wa mwezi, kachukua mzigo, naye alivyochukua kodi ile mshahara ndefu. Kaenda kule, amefika Mwanza mjini, anafika huko siku kwenye boti, anataka kuvuka lodi Buyu, wakafa wote.
I see.
Jamaa akarudi, akanaendelea vizuri, akaniambia mimi simpiga picha nimekwambia. Yule bro akaniambia sasa ndugu yangu alivyoanza kupata angalau. Ndugu yangu, rafiki yangu, umenisaidia sana, Mungu akusaidie. Ila wewe simpiga picha Ngarambe. Mimi nataka nikutafutie asante yangu, nilijua sitorudi Lugalo. Bila wewe mimi ningeshakufa. Nimefikiria kitu cha kukusaidia, siwezi kukupa hela kila mara. Wewe simpiga picha, kamera yako siku inakusumbua.
Yeah.
Tafuta kamera 500,000. Nikaenda kutafuta, hii ilikuwa ni practical. Practical hiyo kamera fulani hivi. Kuna Fuji hizi, kuna Nikon, Canon.
Yeah.
Yeah, hiyo ni practical. Jamaa akaniambia mimi nauza 200,000. Yule aliniambia nitafute kamera 500,000.
Okay.
Tukisharudi nyumbani tu.
Yeah.
Na hapo nina ahadi yule apone afe naenda jeshini.
Okay.
Sasa yule mama alivyoniibia ile simu na amesha kufa, ngoja niangalie ustaarabu wa mwanae. Kweli Mungu akajalia tukarudi likizo nyumbani, akapewa ruksa hadi nyumbani.
Yeah. Okay.
Mimi nikasema ngoja nikae leo, tumerudi leo asubuhi asubuhi. Kakaa jioni nikaenda, unaendeleaje? Ah, Mungu ni mwema. Nikapita kesho yake jioni. Hiyo nafika tu kabla sijagonga hodi. Ah, asesele ile kamera bwana, tuangalie mwisho wa mwezi bwana, nitakununulia bwana. Yaani anaanza kujihami.
Huyo jamaa.
Yes, Nikamwambia no bro, sikuja kwa ajili ya kamera.
Huyo mgonjwa.
Mimi nimekuja kukujulia hali. Na kama uta suspect hivyo utanifanya niogope kuja kwako, labda nakuja kukuforce.
Yeah.
Mimi siko hivyo. Ah, ndio nakwambia. Nikamwambia sasa ukiwa tayari haina shida. Kwa hiyo nikawa ile asubuhi. Uongo dhambi nilikuwa siendi na matunda, yeye mwenyewe si safi anaagiza tu japo alikuwa anamuibia.
Yeah.
Naenda pale nashinda naye, narudi jioni. Mwezi ukafika.
Okay.
Kimya. Ukafika mwezi wa pili sijamuuliza.
Yeah. Kimya.
Kimya. Kwa hiyo nilichoamua nikasema vipi, unajua bro?
Yeah.
Tenda wema uende zako. Je, niendelee kujishusha kujitoa maana niende kwa rafiki yangu anaohisi naenda kumsumbua kwa kumkumbusha kitu alichoniahidi ahadi hewa, au nikaushe nyumbani?
Yeah.
Jibu nikapata huyu ni wa kumkataa, sio rafiki.
Yeah.
Mimi nikaanza kununa nyumbani pale. Naweza nikapita pale nikausha buku, no salamu no nini.
Yeah.
Akaniuliza vipi ndugu yangu, tatizo nini, mbona hauje? Nikamwambia tatizo kamera, nikija hapo unaweza kuiongelea kamera, mimi siji kwa ajili ya kamera bro. Na sikufanya ili unilipe. Ila kama utathamini na kukumbuka ustaarabu uliokufanyia, jifunze jambo. Hata wewe ikitokea kuna rafiki yako mlishibana before akaja kupata tatizo, huo ndio undugu, mnatakiwa mbeane mizigo.
Yeah.
Una marafiki wangapi walikuja? Una marafiki hata askari mmoja? Niambie askari gani alikuja kukujulia hali? Hakuna hata mmoja.
Yeah.
Ndugu yako gani amekuja? Amekuja mama yako mdogo na mama yako mzazi wamekuibia. Mimi sijakuibia hata kitu hichi Mwisho wa siku unanipa vitu ahadi hewa.
kimoja.
Hii sasa fasili yake nini?
Akaniambia wewe kama ukijisikia kuja njoo nipunguzie chochote, usipojisikia kuja fanya maisha yako, kwanza una shule. Nikamwambia mimi I want to school more than you. Una shule takataka tu. Akaona tena kwako maisha yako yote.
Akakuta takataka tena.
Takataka, yani mimi stupid takataka. Na hiyo wakati nakuja hapa namuosha kama mwanangu, namvalisha pampers.
Mtu ambaye alikuwa amelala anakaribia kufariki. Eh.
Au sio bwana?
Eh.
Akaniita takataka, nikasema kweli tenda wema uende zako.
Yeah.
Nikajiuliza hii fasili yake ni nini?
Mm.
Bado yale mapepo mauchafu yananiandama hata wema kidogo ninaofanya.
Mm.
Hapana, sio kweli.
Mm. Yuko wapi sasa hivi?
Nikakaa nikasema yupo mtaani, hata ukija siku naweza nikakuonesha yule pale bro.
Ila bado yuko jeshini.
No salamu no nini, yuko jeshi.
Bado yuko jeshini.
Ya, ni doctor pia.
Yaani doctor.
Yeah.
Okay.
Muona bro amerudi kule.
Mm.
Sasa majirani alivyorudi, baadhi yao kuna mama mmoja hivi anaitwa Mama Salumu mtaani.
Mm. Yeah.
Akamfuata akamwambia, ndugu yangu, katika watu wanaostahili sio umpe chochote au ni vipi?
Mm. Mm.
Wewe amesaidia sana kuokoa maisha yako kwa 90% kasoro 10.
Mm.
Bila yule pale watu singejua unaumwa, ungefia ndani.
Yeah.
Bila yule alikusimamia mpaka hapo ulipo.
Mm.
Tunashangaa sasa hivi haji kwako imekuwaje Ngarambe? Yule ana matatizo yake bwana. Hajaenda shule yule, unajua zile.
Mm.
Yeye aliyoenda shule wakati pale mimi naenda kumsafisha nini, alikuwa hajui kwamba huyu ananisafisha hajaenda shule.
Mm.
Nikaja kutafakari pia kutenda wema ni agizo la Mwenyezi Mungu, ila angalia mtu wa kumsaidia ana uhitaji.
Mm.
Ndio pointi yangu hapo.
Mm. Yeah.
Hiyo nimewasimulia tu watu wajue unaweza ukafanya kitu bado ukaonekana si lolote si chochote.
Okay.
Ruge akaja kunipunguzia machungu.
Ruge Mutahaba au?
Ya Ruge Mutahaba wa Clouds FM, kipindi kile mkurugenzi.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda kufanya simulizi Praise Power Radio, nikagusia na hichi kipengele.
Mm. Mm.
Ruge akaniambia njoo fanye Clouds njia panda.
Mm. Mm.
Tukafanya kipindi. Baada ya kumaliza kipindi miezi kama 8, akaambia nahitaji nikusupport.
Mm. Mm.
Umeandika kitabu, hicho kitabu natakiwa kiwafikie Watanzania au watu wote duniani kwa njia yoyote.
Mm.
Hicho kitabu kinahitaji gharama ili kiwafikie watu.
Mhm.
Pia wewe ni presenter, una uwezo wa kutangaza.
Yeah.
Chagua kitu kimoja.
Mm.
Nikupe kazi hapa mtangazaji Clouds, nitakutafutia kipindi gani?
Mm.
Au nikusupport kitabu chako mpaka kikamilike kwa asilimia zote, utoe kopi unazohitaji, tufanye na promo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikamwambia okay, napenda kutangaza pia Watanzania wanijue, kama nina talent pia nimeenda shule, nimesomea uandishi.
Mm. Mm. Yeah.
Pia natamani uzindue kitabu changu kunipe hela kwa haraka. Sasa haya yote kwa pamoja hayawezekani.
Yeah. Mm.
Akacheka sana Ruge. Hapo tumekaa meza moja.
Yeah.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Yeah.
Tulianza na marehemu Tony yule meneja wangu.
Mm.
Afu baadaye akaniuliza, Ngarambe, wewe una maneno mengi mengi sana humu ndani Clouds. Kuna jamaa anaitwa Mbwiga wa Mbwigike.
Okay.
Mimi nataka niwapambanishe.
Mm.
Mkafanye jingo,
Eh.
atakayefanya vizuri mimi nakupa zawadi.
Eh.
Wewe fanya kitu chochote, ila tunataka tuanzishe kipindi hapa Clouds kinaitwa Nani Kapenya Nani Kanasa.
Eh.
Ongeleeni vitu vyovyote vinavyohusiana na vile.
Mm.
Akaitwa mjomba Mbwigike pale, kaingia, kapiga piga mbwembwe zake.
Mm. Mm.
Na mimi nilivyovaa mic tu, tangazo nilifanyia pale Choice FM, siko floor ya pili, floor ya tatu ndo Clouds pale.
Eh, chini pale. Mm. Mm.
Nikaenda nimevaa mic, nilichokifanya Ruge akanitia 200,000, akanipa ofa ya kufanya jingo miezi hiyo ya kila siku.
Mm. Mm. Mitatu.
Hicho kipindi nilikuwa zinaruka sana jingo zangu na nini, akaniambia sasa una vitu vingi sana, huna tofauti na Mbwiga wa Mbwigike.
Mm. Mm. Mm.
Sasa acha tubezi na kitabu, tuangalie huko Mungu atakubariki nini.
Mm.
Baada ya hapo tutaangalia tunakusaidia vipi swala la kurudi.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo akaanza process zile, kana ni tafutia watu, nenda kwa mtu fulani kaonana naye, nishaongea naye, nenda kwa mtu fulani, ndio akatafutia mtu anaitwa Nabii Bilionea Mkeu, ana kanisa lake mwanzo lilikuwa pale Sinza 92 Hotel Shekilango.
Mm. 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 Mm.
Sasa hivi amejenga Tabata Kinyerezi huko kanisa lake kubwa tu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nabii Bilionea Mkeu.
Okay.
Yeye ni nabii ila ni bilionea Mkeu.
Okay.
Akampigia simu, bwana, kuna mtu anaitwa Ngarambe na Tony, naomba wakija wasikilize afu wape ushirikiano.
Mm.
Tuenda pale, alitupokea vizuri.
Mm.
Kaambia mimi nilikuwa nawafuatilia Clouds.
Mm.
Haina shida Ruge, rafiki yangu, ndugu yangu.
Mm.
Nauli yenyewe tukapewa 200,000 kwanza. Shika nauli mje kesho.
Yeah.
Tukapige picha cover na nini. Hapo kitabu lilikuwa na nani, soft copy na nini ile. Nilikuwa nimetengeneza tu kama mfano wa kitabu, ilikuwa bado.
Okay. Mm. Mm.
Tukarudi kule akatusimamia kila kitu. Kitabu kimekamilika. Ruge akamwambia nitakizindua mimi, ila nataka niandae Clouds events ya kwa ajili ya kuzindua kitabu chako. Nitakupangia na kila kitu, na after that tutakuandalia tour ya kuzunguka mikoa yote Tanzania. Wewe unakipigia promo kitabu na Watanzania wengi wakuone live. Ila tunaanza stage moja baada ya nyingine. Na kizindua kimya kimya. Tukaenda pale Clouds pale, ilikuwa ni kipindi gani, XXL nafikiri. Tukaingilia kati pale. Kaambia kuna tukio tu la ghafla hapa tutalifanya. Nataka nimsupport huyu jamaa, akanunua kitabu changu kwa milioni hizo Ya, akasema yeyote anaweza kumsupport huyu pia unamsikiliza wa Tanzania.
Milioni 2.
Ndugu yangu bilionea mkeo nafikiri utoniangusha na wengine wengine. Akapiga simu, mwambie aje Jumapili kanisani kwangu. Nitakinunua kwa milioni 1.5 cash.
Okay.
Na kweli tukaenda akatoa hiyo hela, wadau wengine wakatoa toa, wengine anakinunua kwa 500,000, wengine Mama Katale kinunua kwa milioni 2 kasoro laki hizo Ya.
2.
Kwa ile support ilitokana na Ruge. Lakini mwisho wa siku tenda wema uende zako. Huyu mheshimiwa mpaka Mungu anamhitaji. Wako baadhi ya watu wanamnenea mabaya, sio mpendeza Mungu. Anyway, hata mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Nakumbuka alienda ziara kule mkoani Arusha mwaka huo kabla hajastaafu.
Okay.
Kulikuwa na ukame sana, punda zikawa zinakufa kwa jua, mifugo ng'ombe wanakufa kufa. Wananchi wakapewa fursa kutoa kero zao kwa rais. Kila mmoja, oh rais, mvua zinyeshi, mifugo inakufa, nyasi zinakufa. Ukafika muda rais wa kujitetea akamwambia, mimi sio Mungu. Mvua sio jukumu langu. Sio, umenielewa vizuri? Mvua ni jukumu la Mwenyezi Mungu, lakini pia serikali ina njia mbadala za kuweza kusolve hayo matatizo. Yalikuwa hajanifikia, ila msibezi moja kwa moja mkanipa mzigo wa lawama mimi. Niko peke yangu, Watanzania mko zaidi ya milioni 50. Siwezi kumfurahisha kila mmoja. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu watakupenda, wengine watakuchukia. Wasiokupenda wanatakiwa nini? Waoneshe upendo ili ajiulize kwa nini namchukia huyu jamaa.
Ni kweli.
Na anayekupenda mzidishie upendo, mtakuwa sambamba hivi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza sasa kutembea na kitabu. Nikaa naalikwa, nafikiri nilivyozindua pale Clouds, nikaitwa kwa bilionea mkeo Jumapili iliyofuata, Jumapili iliyofuata kwa Mara Katale. Naye akatoa ahadi ile kama nilivyokuambia milioni 1,800,000 akakinunua. Nikaitwa kwa nami Peter Kimanzi Saranga kule akakinunua kwa 800,000. Nikaitwa kwa Nabii Amos Peter Lilai yuko kule Majowe Harisi akakinunua kwa milioni 1 kashi.
Okay.
Tukapita pita kwa wadau, kuna mdau mwingine Arusha alikinunua kwa milioni 2,500,000 kitabu hichi kimoja. Ila the end of the day meneja aliyokuwa anafanya mambo ya marketing ameuza kiasi gani au kopi ngapi, tuna kiasi gani? Nilikuwa sina fursa kumuuliza tuna kiasi gani, lakini bado kama siku tatu akaniambia tukilipalipa madeni hatukosi milioni 60.
Okay.
Tukigawana, ndugu yangu anza kupoint gari ya kutembelea.
Tembelea.
Na mimi nikaanza kumbe naanza kubadilika sasa hivi. Ila kabla ile hatima ajali Mungu kamchukua jamaa amekufa.
Amekufa.
Nimebaki leo buku naitafuta kwa tochi. Hayo ndio maisha.
Jeshini pale vipi? Jamaa alikuahidi utaenda jeshini. Nini kilitokea?
Ya pale sasa kutokana na huyu alienda kusababisha mimi nipate kazi, akuthamini ustaarabu wangu na wema wangu. Kwa hiyo nikashindwa, nikakosa nguvu ya kurudi tena pale. Ikiwa huyu alioniahidi anajua mimi maisha yangu yako vipi, na anajua msaada wangu na ameona umemsaidia. Ameshindwa kutekeleza alichoniambia. Yule ambaye ameniona tu kwa sababu nikafagashi.
ya fulani
Nikaona miayusho tu. Ya, kwa hiyo nikaamua bwana niendelee na maisha yangu tu.
Hivi yule mtu ambaye alikuletea ile miwani, yuko wapi?
Yes.
Ulimjua yuko wapi mpaka leo?
Ya, yule jamaa ni rafiki yangu. Na labda niwakumbushe tena Watanzania au watu wote wanaonifuatilia. Yule ilikuja taswira, sio yeye, yule anaitwa Teo. Nafikiri nimekuletea picha ziko pale ndani.
Yeah. Na hizo picha tutaangalia baadhi ya picha za watu ambao nafikiri tuweke wale ambao ulifanya vitu ulikuwa nao mshiriki mambo mazuri na ambao walishafariki. Lakini mtu ambaye yuko hai na maisha yake hatutazionyesha kwa sababu Umeelewa.
akaanza kuleta mambo mengine. Yes.
Kwa kuna baadhi ya picha ambazo mwishoni tutakaa hapa tutaanza kuzizungumza. Picha hii hapa, hii ni tukio fulani hapa, nitoa hii inakuja, hii inakuja, hii inakuja.
Hii ilikuwa kipindi hicho nafanya 1 2 3 ili tujizilishe. Ndio maana nakuwa na ujasiri wa kumtaja mtu jina, nina ushahidi wa kila kitu. Kama kilitokea na kilileta athari kwangu, kwako kuleta athari, kwa nini nisiongee? Mimi sijafa, niko hai.
Na nimepewa uhuru wa kuongea, ili mradi nisivuke miiko. Mimi ni journalism. Siwezi nikaenda kinyume cha maadili ya kuongea au nikaongea kitu ambacho akiwapendezi wa Tanzania na watu wengine. Kwa hiyo yule jamaa baada ya ile tukio, mimi nimetoka Muhimbili, nimetolewa jicho leo, kesho kidonda kimepona. Nikawa na hasira, haiwezekani nikakosa jicho kwa ajili ya mtu ambaye mimi nafahamu ni rafiki yangu. Nikaweka panga langu kiunoni, nikamfuata kule Mabibo kule Royola. Kwa hiyo nimefika hadi kwao, nimegonga mlango, katoka, nilikuwa sijavaa miwani. Toka nauliza, "Hi, mbona vipi jicho mbona jeupe imekuwaje?" Nikamwambia wewe si ndio umezingua au hujui? Yaani vile the way alivyo react, alivyochoka, alivyokuja kunihurumia, nilishiwa nguvu, nikashindwa kufanya kitu chochote. Nikamwambia hebu kaa hapo tuongee. Wewe hujaniletea miwani siku fulani. Sababu tangu siku hiyo umekuja mimi sijapata tena nafuu ya jicho langu mpaka natolewa. Ila sosi ni wewe. Alikataa kata kata, alisikitika sana. Aelewi. Na ili uamini, mbona mke wangu yule jini Aisha alinipeleka baa moja tukanywa bia mtaani panaitwa kwa Nyenza. Akaja mchizi mmoja akazingua, akawa anamshadadia yule demu wangu. Sasa mimi nishalewa nikaona wanaleta dharau. Kampiga botoli la kichwa. Nikavunja vunja viti. Asubuhi naenda pale nina hela nikalipe vile vitu asinipeleke polisi. Wanashangaa, naambia si hakuna tukio limetokea. Kwa ni vitu vya ajabu ajabu vilikuwa vinatokea.
Kwa sasa inawezekana kuna mtu mlengwa labda aliyefanya hicho kitu alikuja ili wewe urespondi kwa urahisi kupata hiyo miwani na maongezi yawepo kwa ukaribu. Alitengeneza kitu kikaja na taswira ya mtu unayemjua.
Ni jini alinitumia. Na asili ya jini ni kiumbe ambacho kiko hai kinaishi.
Okay.
Kile kiumbe kina karama. Karama ni uwezo. Kwa hiyo ni lugha nyingine, au sio?
Yeah.
Uwezo wa kufanya kitu chochote kutokana na karama Mungu aliyompa. Hiyo anabadilika sura, anaweza kaja mtu anafanana na sura yangu, ikaja sura ya mtu mwingine, wewe ukajilizisha hivyo, mwisho wa siku ukuja kufanya research, sio vile unavyofikiria.
Okay.
Kwa hiyo alinishangaa kuona nina jicho moja bovu, imekuwaje? Wakati mimi naamini yeye ndio alifanya kila kitu, mimi nikawa hivi.
Ulijuaje huyu ni baba amehusika?
Ya, nilikuwa naitwa mara kwa mara na mzee wangu, vipi mwanangu, njoo. Mimi nimemjengea nyumba nyumbani, nikamnunulia mashine ya kusaga na kukoboa nafaka. Ila bado ananiita niende nyumbani akanisafishe nyota, maisha yangu yawe mazuri. Mzee wangu ameishi sana huu mji wa Dar es Salaam. Sidhani kama alishawahi kuniletea hata raba ya mtumba kama hii hapa inauza Bukujero katika maisha yake. Yeye ndo alitakiwa akasafishe nyota, sio mimi niliojenga nyumba Dar es Salaam nikamjengea na yeye, nikampelekea na vitu vingine vya thamani, anaambia nisafishe nyota maisha yangu yawe mazuri. Hivi kujenga nyumba Dar es Salaam maisha mabaya mazuri?
Mazuri.
Nikakujengea na wewe kijijini, unaosema usafishe nyota na nyota mzuri, unalala jumba la udongo. Kwa hiyo nilikuja kujua alikuwa ananipeleka kwa waganga mzee wangu, baba yangu, Mungu amemchukua, Mungu amlaze mahali pema. Hiyo ni simulizi. Nilikuwa nampenda baba yangu na nampenda bado, kimwili tuko mbali, lakini kiroho niko pamoja na baba yangu, nampenda na naombea kila siku, kwa sababu natoa simulizi ili watu wajifunze jambo. Mbaya yoyote anaweza akawa baba yako mzazi, mama yako mzazi, kama mimi ninavyoongea. Maisha yangu yote sijawahi kuumwa hata tongo la jicho. Leo nina jicho moja. Nilipewa ilizi hii na ustazi na ule shehe mganga ule Paul. Wameandika Kiarabu na alizozishona baba yangu, akaniambia hizo ningekewa ukitembea nazo unachokitaka. Hata ukikutana na binti mzuri, umekutana na shipapi ya kwenda, yeye kabla hujamwambia nakupenda mwenyewe anapagawa. Ndio alivyokuwa ananipa. Kumbe mwisho wa siku miayusho. Kwa hiyo zile ilizi zimeandikwa Kiarabu, nikaenda kumtafuta shekhe. Bwana, kuna vitu nimepewa hapa nikitembea navyo vinanipa wenge sana, nafanya vitu vya ajabu ajabu. Ila lugha aliyoandika nafikiri ndio lugha mnaoitumia nyinyi maustazi. Hebu nisaidie. Kasoma ilizi ya kwanza akaniuliza Suleiman ni nani? Nikamwambia ni mimi. Unatembea na jini, huyu umepewa jini utembea naye. Huyu chochote unachotaka kukifanya ili ufanikiwe, huyu anavuruga mafanikio. Kwa hiyo utaonekana ni mtu tu umepakwa mavi sura yako.
Okay.
Yes, ndio nilijua kwa njia hiyo. Na njia nyingine, mzee wangu alishanipeleka kwa mganga anaitwa Trabi. Wamezaliwaga mwaka mmoja, wamesoma mwaka mmoja, ni marafiki wako hivyo wameshibana.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi akinitumia nauli na hebu shangaa. Akijisikia ananihitaji akikaa na waganga wake, njoo na kutumia nauli, panda basi mama yako anaumwa. Sasa najua mdhaifu, nampenda sana bi mkubwa. Mzee mimi sina hela, nakutumia nauli. Fasta naenda narudi. Kumbe mzee wangu ana hela. Siku sina hela ya kula mzee, nina shida ya buku mbili hapo, hebu nirushie hata buku mbili nitoe buku jero. Sina hela kabisa na ana hapa. Mbona nauli unanitumia mara kwa mara hata kwa mwezi mara mbili? Nikajua magumashi.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokuja kujiridhisha tena, alivyonipeleka kwa huyo mganga wa kuitwa Turabi. Amepiga manyanga, amepiga manyanga. Yeye anakalazia tumsafishe nyota. Sasa ule Turabi, mimi nimekuja kitambo Dar es Salaam 93. Aliniona niko Chalii.
Akajua labda mimi Kiruga sijui.
Hujui.
Alivyokuwa anapiga piga mzee na kazia msafishe nyota. Akawa anaongea nini? Kimwera. Akawa anaombeaje Mungulule Lutondwa. Msafishe nyota. Sasa yule baadaye akamwambia mbona nyota yake jambone, mbona nyota yake iko safi sikuelewi. Sio akamzuga akampa ishara gani, nikajua manjegeka. Mimi nikatoka zangu nje nikaenda kula sigara, nilipotoka nikamwambia mzee, hayo mambo yako sio hayo. Wewe unanipelekaje kwa waganga? Mimi natamba Dar es Salaam, nakula bia, nafanya chochote ninachotaka, nimejenga nyumba Dar es Salaam na kujengea na wewe unanipelekaje kwa mganga? Alafu mwisho wa siku miezi miwili mbeleni buku naitafuta kwa tochi bro mpaka leo hiyo. Nakwambia ukweli.
Okay.
Yes.
Sawa, tuendelee.
Ya, sasa mimi ningependa kidogo hata uulize sehemu ambazo hujaelewa elewa ili sio tunawahadithia tu watu waelewe hata kile tunachokizungumzia katika hayo niliyozungumza kabla sijaendelea. Sehemu ambayo wewe mwenyewe labda hujaelewa vizuri nifafanue tuendelee.
Mimi sehemu ambayo sehemu yote ambayo nikiwa nataka kufahamu kitu huwa nakuuliza hapo hapo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo labda nikija nikikaa tena baadaye ndio maana unaweza kuona tunapiga story hapa.
Yeah.
Kuna kitu fulani ndio maana naweza nikakurudisha nyuma ujue nimelikumbuka hilo swali muda huu.
Yes.
Ni kama haya maswali ambayo nimekuuliza haya mawili.
Yeah. Ndio.
Yote haya ni ya nyuma.
Kwa sababu baada ya hivyo twende kwenye ulokole niliingiaje? Unaona bro? Sasa mimi baada ya kutafakari na hangaika huku na kule, kila ninakoenda unajua unapoteseka lazima utapata mtu wa kukusaidia.
Yeah.
Nikaa napata watu bana, nenda kwa mganga tumjue nani anakuzingua. Nikienda nakuta wakali wale wale wa kila siku.
Ah, unaona.
Sasa mimi nikasemaje, mzee wangu ni ustazi, huyu nikitaka nimkwaze. Japo kuna binti alinifuata kutoka Arusha akaniambia ametumwa na Mungu, ameniagiza niende kanisani. Nikaja kuunganisha naye nikasema sasa nataka nimkere baba yangu.
Yeah.
Kitendo cha kutaka mimi kuniua au amenitia kilema na nini?
Yeah.
Yesu Muislamu swala tano. Abadili naenda kwenye Ukristo.
Okay.
Alipopata hizo taarifa mwanao anaenda kanisani, aliambia atafute babake mwingine. Akanipigia simu, "Oh, nasikia si umeokoka si una nini? Mimi sio baba yako, tafuta baba yako mwingine." Nikamwambia baba nishampata Yesu Kristo.
Okay.
Labda uniambie mama, na mama yuko Lindi. Swali jingine kimya. Mwisho wa siku ndo akaniambia sasa, unajua sheria mtu akiiasi dini ya Kiislamu anatakiwa akatwe shingo auliwe.
Nani alikuwa anakuambia hivyo?
Mzee wangu huyo anaanza kuni, nikamwambia hiyo yote hata ukitaka kuniua, hayo tu ulionifanyia ni tayari, kwani nishauliwa mara ngapi? Mimi niko tayari kwa chochote, ila kanisani ndiko ninakopata amani.
Okay.
Siachi kwenda.
Okay.
Kaniambia sasa okay. Kwa sababu sisi familia yangu yote sina Mkristo. Sitaki kukuona huko nyumbani. Hata ndugu zangu watoto wangu wengine sidhani kama kuna mtoto atakuwa karibu na wewe. Huyo atakuwa amejitoa kabisa kwenye kundi la watoto wangu.
Okay.
Kwa hiyo kwanza yule bro wangu anaitwa Juma yuko pale. Kuna mdogo wangu anaitwa Mudi, hao ambao wako tuko Dar es Salaam, Mikidadi, Bashiru. Yeye bro na wote na familia zao. Mimi nikiwa na shida, hata sasa hivi nimetubu, tumesharudisha mahusiano. Nikiwa na shida leo bado hawajaamini kama huyu jamaa ametubu.
Okay.
Hata nina shida ya buku, ambia hawezi kumpa buku, anaenda kuvuta bange. Kumbe sometimes nahitaji hata msosi nini, sijagonga msosi, wananihukumu.
Yeah.
Na kitendo cha kwenda kanisani, wewe haramu, ushakula manguruwe, sisi sio ndugu yetu, wakaanza kunibeza. Sasa mwisho wa siku wakanikalia kikao. Kikao kilifanyika kwa baba yangu mdogo anaitwa Ali Selemani Chitopela.
Yeah.
Ila sisi tunamuita Kimaro kwa sababu alikuwa ni mjasiriamali, fungua fungua sana viduka hivi na nini.
Okay.
Kwa tumeenda kile ninavyojitetea wao wananichukulia, wanaona kama mimi ni mkosefu kumrudia Mungu, kama nimepoteza.
Yaani kwa madini.
Yaani ni chizi, yaani huwezi kutoka kwenye Uislamu ukaenda kwenye Ukristo, wewe ni chizi, maisha yamekupiga, sijui ni nini ni nini. Hiyo kitu liniuma sana, ananiita chizi mbele za watu.
Okay.
Nikamwambia okay fine. Kwa hiyo mko kwa faida yenu au kwa faida yangu? Mimi nataka kubadilika, au sio bwana? Wewe unavyonivunja moyo unaniita mimi chizi, nitakuonesha uchizi. Nikatoka nikaenda kula mibango yangu maskani, nilivyorudi nikaweka panga langu kiunoni, ngoja kwa nikamletea uchizi kweli. Nikamzingua tu, faza vipi, nimekuja hapo. Mimi sina hela ya kula. Saidie buku. Sina hela yani, nikamwambia huna hela. Nikafungua mlango, alikuwa na wageni wametoka Temeke huko, wakwe zake wanaangalia TV sebleni pale. Nikazama nikaenda nikazima ile switch faster. Watu wanashangaa vipi, nikamwambia tulieni hivyo. Nikachukua bufa nikakumbatia, nikachukua ile TV chogo nikapita nayo hivi nikaenda kuuza Kongolozi. Au sio? Hiyo naondoka navyo, ananitia mwizi, utanitia mwizi mimi mtaani. Mwizi wote wamenuna kimya. Nimeondoka navyo mdogo mdogo kama anajaribu hadi juu Kongolozi bwana.
TV hapo ni 25,000 au vipi bwana, hiyo bufa ni 30, ni 55. Jamaa naye kanalia kanipa 40. Mtosha mimi kwenda kunywa gongo. Nilitamba hiyo siku. Tukana sana mtaani. Tema sana fire. Nikamwambia wewe kama unanitenga mimi, wewe mwenyewe umetengwa na Mungu, una kasheshe. Mimi bado na survive natamba, Mungu ananipe. Uwezo ukanitenga eti kisa nampenda Mungu. Huo ni ushamba. Kwa nikauliza nyinyi mnataka mimi niendelee kuiba sana, naanza kukuibia wewe. Kama unataka niokoke na kuonesha uchizi sasa. Sasa si nikafanya kwa mtu mwingine unaambia kwa ile chizi, naanza kukuletea uchizi wewe. Akaenda Kawe polisi.
Okay. Alikuwa amekuja Dar kwani?
Babangu mdogo si yuko hapo nakaa naye Kimaro Akaenda polisi.
Ah, ni baba mdogo, okay, baba mdogo, okay, sawa.
Ameenda pale polisi Kawe. Akaambia sasa kuna jamaa amekuja pale nyumbani kwangu amechukua redio na TV yangu. Ni mtoto wa baba yangu mdogo, mtoto wa mjomba wangu. Akamuuliza una namba yake? Akanipigia akaweka loud speaker. Simu ngring ngring, alo, jambo bwana. Nikamwambia jambo. Naongea na afande nani hapa, niko Kawe. Wewe uko wapi? Nikamwambia niko mtaani. Kwa kujiamini yani. Silijua ameenda kuzingua, ameenda kule. Unamjua huyu anaitwa Kimaro? Nikamwambia namjua huyo. Babangu mdogo. Sasa umechukua TV yake na tunakuomba hapa Kawe. Nikamwambia hapo weka loud speaker nikwambie kitu mkuu. Sasa tumeweka loud speaker. Hivi mkuu, kwa ufahamu wangu mimi mdogo nataka nikuulize wewe unisaidie. Chizi asiyojitambua mtaani anatembea uchi, anaongoza magari kama traffic, hajaajiliwa nini, hana mavazi, hana kigezo hata kimoja. Yule akichoma nyumba moto ya mtu akavunja TV ya mtu ana kesi. Na ana vyeti kabisa wa Mirembe. Akanambia chizi hawezi kushtakiwa, basi mwambie arudi. Na akichelewa nachoma nyumba yake moto. Huyo kaniita chizi mkuu. Na hapo siji. Wewe hata ukinifuata siji ngo. Namwambia akichelewa nachoma nyumba yake moto. Na kwa sisi sina fote. Nikaenda zangu tenki bovu, nikaenda kuchukua mafuta lita 5 pale. Au vipi bwana, petroli.
Okay.
Kipindi kile ilikuwa lita 1 si shilingi 700 au vipi bwana. Nikachukua 3500 nikarudi nayo hadi pale. Alivyokuja tu nikamwambia umerudi. Nyumba yake amezungusha mikingio maji ile gata. Mwenyewe kwangu nilikuwa sijafunga gata, nikazishusha zile na ngazi, nikapeleka kwanza home, nikamwambia bado nakuja kufumua bati zote. Sichomi moto. Nakongoa bati moja baada ya nyingine. Akaenda polisi tena akaambia sasa huyo nenda Oysterbay. Si matukio yake bwana. Yanatuchosha na kwa nyinyi kila siku mnatuchosha afu mambo yale yale. Au sio bwana? Akarudi tena. Alienda na mdogo wangu, mdogo wangu ndio akanipigia simu, Faza bwana aliniomba nimsindikize polisi. Walichomjibu pale kuhusu wewe. Si una dawa bro. Sema punguza wenge. Nikamwambia nyinyi si mnanitenga. Kakaangu naye hivyo hivyo. No msaada nini? Unajua bro, nilikuwa naishi sina rafiki tena, sina ndugu hata huyu